And let me tell you, me I say that failure is very expensive. It's very expensive. Because imagine if you fail for 50 years. Miaka 50 uishi na umasikini, magonjwa ya mababa haijawahi kukuacha, mambo mazito katika maisha yako, hakuna mabadiliko miaka 50. Failure is very expensive. Afadhali kulipa gharama miaka 5, miaka 3, miaka 10, uishi miaka 40 ya ushindi. Hey! Praise the name of the living God. Failure is very expensive. If you fail in a lifetime, uishi miaka 80, haujawahi kuonja matendo ya ukuu wa Bwana. Na anasema nitafuteni na mtanipata. Lakini anasema jambo lingine, anasema I am a rewarder of them that diligently seek me. Akawaambia wana wa Israeli, if you seek me with all your heart, you find me. Isaiah anasema there is none of you who strives to get hold of me. Mungu hataki watu wanamtafuta mchezo mchezo. Na anaona vile watu wanateseka in a lifetime. Unaamka saa 11, unalala saa 3. And people are ready to live that kind of life for 50, 60, 70 years. Lakini wakiambiwa watafute Mungu for a short time and God to turn around generational powers, praise the name of the living God, that have oppressed people in your bloodline for generations. Unakataa rather than to pay the cost of failure. Because the cost of failing is too high. The cost of failing is too painful. Praise the name of the living God. Kujiona miaka 50, miaka 60 na shida zile zile, uko pale pale, ulizuiliwa, hauendelei. Oh, that's too expensive. Praise the name of the living God. Kwa sababu umeshindwa kujitoa muda kidogo uone ushindi wa Bwana. Praise the name of the living God.